Karibu mtazamaji, moja kwa moja tuelekee kaunti nambari 40 ambapo licha ya mpunga kuchukuliwa kuwa mmea unaopandwa katika maeneo ya nyanda za chini yenye maji mengi, wakulima eneo la Butula huko Busia wameanzisha kukumbatia kilimo hicho. Ni kilimo ambacho kimeanza kupata umaarufu kwa kiasi mno miongoni mwa wakulima, utafiti ukibaini kuwa mpunga huo unanawiri vyema ikilinganishwa na ukulima wa mahindi katika sehemu hiyo, kama anavyotuarifu Jane Cherotich.
Katika kijiji hiki cha Imanga kilichoko eneo bunge la Butula kaunti ya Busia, Wilkista Awino yuko katika mojawapo ya mashamba yake ya mpunga kutathmini iwapo mmea huo umefikia kiwango cha kuvunwa. Mpunga huu umepandwa katika nchi kavu kinyume na kawaida ambapo huwa unapandwa katika nyanda za chini palipo na maji mengi. Wilkista anasema alipoanza kilimo cha mpunga hapa, wakazi wengi walishangaa, ila sasa wao pia wanakumbatia kilimo hicho na kupunguza kile cha mahindi.
Wakati nimeoleka kwa hii kijiji ambayo nimeoleka, watu wengi walishangaa nikipanda mchele wa kijijini, manake wamezoea mchele wa mtoni. Wakati nimepanda wamekuja wakiangalia. Mara nyingi nimefundisha watu kwa ajili ya kupanda hii mchele na imewasaidia.
Na hii mchele unaweza ipandia ile mbolea ya organic ama manyua hii ya ng'ombe. Sasa ukishapanda hivyo unapalilia mara ya kwanza, unamwagia mbolea, ama unapalia mara ya pili, sasa unaiachilia ianze kazi yake yenyewe sasa kufanya kazi kuu.
Hii ni afadhali hii kuliko ile ya maji, inakusumbua kutembea kwa maji, pengine hata inaweza kuletea magonjwa kwa miguu.
Kwenye ardhi ya ekari moja, wakulima hawa wanasema wao huvuna kati ya magunia 25 na 30 ya mpunga, wakikiri maisha yao yamebadilika kutokana na kilimo hicho.
Unapopanda mchele nini mahindi gunia, kama umeenda sana gunia kwa weka, pengine itakupatia gunia 7 ama 8. Na mchele umepanda vizuri kwa njia mzuri itakupatia gunia 28, 25.
Hata ninauza nikilipia watoto school fees, nauza nikijibadilisha nyumbani, nauza nikinunua mbolea.
Watafiti wa kilimo wanaendelea na utafiti wa mpunga huu katika shamba la majaribio kijijini Nyapera. Wanasema mmea huu unanawiri hapa Butula na pia unastahimili mazingira magumu.
Ukiangalia penye tumepanda, upande penye tulikuwa na mbolea mingi unapata like hata haijafanya vizuri sana, lakini pahali penye hakuna mbolea ndio unapanda, it's a very hardy crop ambapo inafanya vizuri sana. Another thing tumeobserve vile tulipanda pahali hapa, ndege hazijaweza kukula huu mpunga kwa wingi.
Tayari wanafanya utafiti wa kutengeneza unga wa ugali kutoka kwa mchele.
So pia sisi tuko in the process of kuanza kufanya hii research tuone kama sisi pia tunaweza siaga huu mpunga wetu na tuweze kukula kama ugali, kwa sababu sisi tunaelewa ugali unaweza kushika tumbo vizuri,
Wakulima wengi sasa wameanza kukumbatia kilimo hicho, ila changamoto sasa ikiwa ni soko.
Asiagishe mchele wa nje kabla hajaongea na wakulima, kwa sababu ukiangalia hata kwa TV wakulima wa Mwea wanalia sana, michele zao bado siko kwa store nyingi, na hata bado zingine siko kwa shamba, na yeye anasema anataka kuagiza mchele.
Ombi langu tu ni kwa ajili ya Butula Sub County, naomba tu tuletewe hata sisi pia mashini hapa karibu, kwa sababu tunasumbukana kwa ajili ya kwenda kusiaga. Tunaenda kusiaga Nambale, tunaenda na Nambale ni sub county ingine, na mara nyingi tunaenda kusiaga saa zingine Bujwanga, huko ni Ujaluoni Siaya.
kwa sababu kuna over dependency, especially watu wa Busia. Tunatoa chakula chetu kwa wingi upande wa Uganda na tunategemea maybe Kitale waweze kuletea chakula, but if we can promote hii rice as a government, tutakuwa able kulisha watu wetu na tupate chakula toshelezi.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.